Yes, naitwa Nyangi MC kutoka Hit TZ na leo nipo na mtu mzima H Chris.
Kibabe na wakunja kama kora, mindo Mbappe uwanjani na waficha kama chura ndani ya dela wa mawake wanaotamba kupanda ndege, nishapanda paka maua.
Yeah. Ya bana, mambo vipi mzee?
Bana, mzuka mwingi dingi.
Bali namba, kuna wadada wakali sana pale wanasema kwamba mchungaji anachunga kondoo wake. Hii mzee imekaaje? Maana kuna wadada wazuri kweli pale mzee. Hii hebu tuambie.
Ya, madada wazuri pale wanaitwa Cute Babies. Cute Babies ni Cute Babies.
Cute babies. Bana, Kiingereza kigumu wanaita cute babies.
Yes, of course. Yeah, Cute Babies ni crew la dance ambao ni wana dance, wapo wanaoimba, wapo wanaofanya modeling.
Yes. Okay.
Ni crew ambao limezaliwa ndani ya Bad Numbers Crew. Unaona? Sababu Bad Numbers Crew ukizingatia mwanzoni ilikuwa ni inadili na wa kiume tu, walikuwa ni dancers, unaona. Kwa hiyo sasa hivi ile Bad Numbers Crew, yani kuna Bad Numbers Entertainment ambao mle kuna Bad Numbers Crew, kuna Cute Babies Crew ambao kuna dancers humo humo, kuna models humo humo, kuna wasanii wa kuimba humo humo.
Yes.
Yaani vitu vingi tunafanya.
Na swali moja, swali ambalo nilikuwa nikiwauliza kila interview ya msanii wa Mwanza ambaye nakuwa naye, napenda sana kuliuliza lakini msichoke. Swali langu ni moja kuhusu wasanii wa Mwanza. Wasanii wa Mwanza imekuwa hamna ushirikiano, mnatengana tengana hivi mzee. Hii imekuwa kwaje? Hebu nahitaji kidogo nifafanulie na wewe, japo msinichoke mashabiki zangu, ni swali langu la kila siku ambalo naliuliza, lakini ninachokitafuta ni kujua kukutanisha majibu yao yote, pia kuweka sehemu moja na kuona lengo tunataka tutengeneze wasanii wa Mwanza wawe na umoja, tuweze kujenga kitu ambacho kitatupa manufaa. Hii imekaaje mzee, kutokuelewana, kutokaa pamoja kwa wasanii wa Mwanza?
Kwanza, kitu cha kwanza, mimi sio msanii wa Mwanza. Mimi ni msanii wa Bongo Flava.
Wewe ni msanii wa Bongo Flava.
Yeah.
Yes, sio msanii wa Mwanza, ni msanii wa Bongo Flava.
Na ni msanii wa Bongo Flava, ni msanii ambaye nilitokea Mwanza. Kwa hiyo kusema kwamba msanii, msanii useme yani kama vile unaita utabaka, msanii wa Mbeya, msanii wa Dar, msanii wa Mwanza, ambao katika yani ukabila ule sasa, yani matabaka fulani hivi ambao kwetu sisi kwa Tanzania hatuna utabaka, unaona.
Utabaka.
Kwa hiyo ila pia naishi Mwanza, unaona.
Unaishi Mwanza.
Na ukiuliza kwamba wasanii wa Bongo Flava wanaopatikana Mwanza, sio msanii wa Mwanza.
Ndio. Fitina, kutokuelewana, tatizo nini mzee mpaka inakuwa hivyo? Hebu naomba tuambie watazamaji wanaotazama muda huu, kama shabiki zako, shabiki wa muziki pendwa kabisa, wanahitaji kujua hili tatizo ni nini bro?
Kwanza mi yani kwa upande wangu kwanza sioni kwamba kuna mtengano, na kitu cha kutengana ni kawaida, yani cha kusema kwamba kutokupatana ni kitu cha kawaida mikoa yote.
Uone kama kuna mtengano.
Sidhania kwamba wasanii wote hata walioko Dar es Salaam kwamba wote wanakuwa wanapatana, kwamba huyu anapatana, huyu anapatana, huyu anapatana na huyu, na haiwezekani hata siku moja mkawa wani wote mkawa mnafanyaje, mnapatana.
Yeah.
Kwa sababu gani? Kila mtu ana nini, ana harakati zake na kila mtu ana watu wake, unaona. Sasa huwezi kulazimisha eti mtu wangu mimi ndio awe mshikaji wako na wewe, unaona. Lakini kitu cha kawaida mimi naona kwamba ni sijawahi kuona utengano labda kwa wengine, lakini kwangu mimi hapa niko peace na kila mtu, japokuwa sio mshikaji wa kila mtu. Umeelewa ninachomaanisha?
Yes, nimekuelewa.
Kwa sababu kama ni msanii anafanya kazi anachofanya mimi, akija tutaongea ushauri wa hapa na pale tutapeana, unaona. Ila haiwezekani direct kwamba akawa ndio mshikaji wangu, ila kwa sababu ni msanii mwenzangu tunakuwa peace, tunabadilishana mawazo. Kwa hiyo swala la kutengana nini kwangu mimi sioni, kwa sababu sijaona mimi kama wapo wanaofanya hivyo wapo, lakini kwangu mimi sina hicho kitu na sina imani katika hicho kitu, na ninaamini kwamba wasanii wa Mwanza wanapendana, kwa sababu wasanii wengi kwangu mimi hapa napatana nao wengi na tunabadilishana ushauri, yani kulingana na kazi tunazozifanya. Sasa ukiniuliza kwa hilo swali kwangu mimi inakuwa ni kama mtihani, kwa sababu sioni kama hicho kitu kipo. Maybe kipo, lakini kwangu mimi sijakiona.
Hebu naomba tuambie ni kitu gani ambacho mtu akikukwaza ni kwamba inakuwa mbaya sana kwa siku yako nzima mzee?
Na mimi sipendagi unafiki Yaani unafiki siku zote katika kazi, yani katika mazingira yote ni kitu kibaya sana kuliko mambo mengine.
Upendi unafiki.
Kwa hiyo kitu cha unafiki yani kwangu mimi yani huwa kinanikwaza zaidi, yani na sipendi.
Ewe mtazamaji unayetazama Hit TZ, ni kwamba H Chris hapendi unafiki. So kama unajua ni mshikaji wake unakuwa ni mnafiki mnafiki, hebu jaribu kutokuwa na hivyo vitu. Sawa, nimekuelewa. H Chris, ni producer gani ambaye ukikutana naye katika kufanya kazi unahisi hapa nikipita roho yako inakuwa imesuruzika kabisa, ni yule producer best kwako?
Yeah. Producer best ni wengi, wapo wanafanya kazi nzuri, wanafanya vitu vizuri pia.
Ndio.
Ila kwangu mimi yani nikifanyaga na Daydream himself, Yani nakuwa niko comfortable kufanya kitu chochote. Sababu nimeshamzoea pia na ni producer mzuri na anafanya vitu vizuri zaidi. Kwa hiyo yani naona the best kwa sababu nishakaa naye muda na namuelewa na najua jinsi gani ya kufanya naye kazi na kufanya kazi iwe nzuri.
Okay. Sawa sawa.
DEYDREM himself ama mikono michafu kutoka over the class. Jamaa yule ni mbaya, hatari, mbaya, mbovu, ogopa, chezea kampuni mazee.
Anatisha. Anatisha.
Ni noma.
Sawa. Ni collab gani ambayo uliwahi kuiwazia kwamba nikifanya kazi na mtu fulani bana inakuwa poa sana, na mpaka sasa hivi bado haujatimiza hiyo ndoto na bado ipo kwenye mipangilio yako?
Collab wasanii wengi wazuri, lakini ili ufanye collab na mtu na inategemeana na nyimbo yako uliyofanya, nyimbo ya aina gani. Kwa hiyo pale unapotengeneza kazi yako unaisikiliza, ndio unaangalia kwamba ni fulani hapa anaweza akafaa. Kwa unaweza ukawa unampenda tu fulani kwa kumpenda, labda ukamuita mje mfanye kazi yako, alafu asifiti katika ile kazi, japokuwa ni msanii mzuri. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kazi ile ikishatengenezwa, wewe mkaishaisikiliza, aidha huko na management yako, mkakaa mkaitathmini, nadhani mtajua mtu sahihi wa kumshirikisha pale. Yaani huwezi ukashirikisha tu from nowhere kisa mimi nakukubali. Wapo mimi pia nawakubali, wapo washikaji zangu wanafanya vizuri, lakini sijawahi kushirikiana nao. Ni kulingana na aina ya kazi, naangalia ni mtu fulani anaweza akafiti hapo, tunafanya kila kitu kinakaa sawa sawia.
H Chris, naomba nikurudishe nyuma kidogo. Saka chako cha kwangu saka chako cha kwangu utachezea ghetto. Bana, msali ni mmoja kati ya msali ambao anaukubali sana, so mimi tu, hata shabiki ambaye anatazama muda huu Hits TZ anaukubali sana huo msali. Baba, ilikuwa kwaje yani baba? Kwa sababu ile ngoma mlipita mliburuza mbaya sana, mpaka sasa hivi ngoma bado iko hits.
Hiyo
Mimi ni DJ mzee, ile ngoma sikufiche bro, nikipiga baba inaamshaga watu.
yeah.
Yaani mimi sio mnafiki, nasema kitu ambacho ni real. Mimi ni DJ bro. Ile ngoma nikipiga popote pale huwa inaamsha, inaamsha.
Kwa sababu gani? Siku zote unapofanya kitu kizuri lazima kipendwe na kikae muda mrefu zaidi.
Mlitendea haki. Hebu
Ndio maana saka chako cha kwangu utachezea.
ghetto.
Kuna demu alijita veko, kanywa kazima kajikuta akachezea geti.
Ghetto.
Ni kawaida siku zote kwamba fanya kazi kwa bidii na juhudi katika kujipatia kitu kilicho riziki yako, yani ambayo ya uhalali. So unaweza kupatia njia ambayo sio za halali ukajikuta sehemu mbaya. Unaona, kuna demu alijiita veko, kanywa kazima kajikuta akachezea geti.
Sawa sawa sawa. Kachezea ghetto.
Siku zote unakutana masista du wanajiona ni aje ni aje nini, wazee wa kuvimba wamedamshi wakadamshika nini.
Wao ni wao, kumbe. Ehe. Kumbe inakuwa sio kabisa.
Unakuta katika maeneo yani level za hatari, lakini mwisho wa siku ndio wale unakuta ofa za bia, unaona.
Yes.
Au ushaambiwa kwamba wale wazee wa kusnap kwa ofa za bia, unaona.
Yes.
Kwa hiyo anapewa ofa pale ngapi ngapi, mwisho wa siku kashazima hapo na kujikuta yuko sehemu mbaya. Kwa hiyo pia unashauri kwamba unapokunywa pombe pia unakunywa kwa kipimo, usije ukazidisha mambo yakawa mabaya zaidi, si unaelewa? Yeah.
Ah, sawa. Je, ungependa kuambia nini shabiki anayekutazama muda huu kupitia Hits TZ?
Shabiki, mimi napenda kuambia waendelee kusupport kazi nzuri, kwa sababu kazi nzuri zinazidi kuja kwa wingi. Pia kuna kupeana ushauri, unaona. Kwa hiyo napenda zaidi ushauri, ili kwa sababu ushauri unajenga zaidi, kwa sababu unaweza ukajiona uko sawa, lakini kuna mwingine ambaye yuko nyuma. Wanasema siku zote ukiwa nje ya mchezo ndio unaona makosa aliyoko ndani ya mchezo,
Ni kweli. Lakini aliyepo ndani ya mchezo
hawezi akayaona. Kwa hiyo ndio maana napenda nini zile comments. Unaweza ukanifuata katika mitandao ya kijamii kama Instagram hchris wa kitaa, hchris_tz, yani HCHRISS_TZ, unanipata hapo. Ukija Facebook H Chris TZ, ukija YouTube pale unakutana na H Chris. Kwa hiyo ukija pale unaangalia kazi zangu zote nini, una subscribe, comments za kutosha nini, ili tupeane maujuzi na ushauri zaidi, ili tufanye kazi nzuri zaidi mazee. Yeah.
Buda, naitwa Nyangi MC, nilikuwa na mtu mzima H Chris, nite Nyangi MC na hii ni Hits TZ. Usisahau kugonga alama kengele hapo, hapo chini utakumitisha sana mzee. Uwe wa kwanza kabisa, imeisha hiyo.